Hayawi hayawi, mwisho huwa. Ewe mkaaji wa Komarock, wakati umewadia, tuambieni ukweli. Je, utamchagua nani kuwa kiongozi wako ifikapo tarehe 9 Agosti? Farasi ni wanne, simba ni mmoja. Farasi wa kwanza ni John Muchori, farasi wa pili Chris Mutumishi, farasi wa tatu naye ni John Kamau. Huyu farasi wa mwisho ni Moses Waithaka. Kumbuka, simba ni mmoja. Simba ni Michael Thiong'o Kinyanjui. Kazi du siku zote.
Farasi wa kwanza John Muchori alikuwa uongozini mwaka wa 2007. Kiti anachokitafuta kwa sasa alikuwa nacho wakati ule. Je, ni yapi hayo hakufanyia wakazi wa Komarock ambayo anataka kuyafanya kwa sasa? Na je, kwani kuna upungufu wa viongozi Komarock kiasi cha kwamba tunataka kuwarudisha viongozi ambao walishindwa na kazi? Muchori, tulikupa nafasi. Muchori, ulishindwa na kazi.
Na sina mengi kuhusu Chris Mtumishi kwa sababu mengi hajayafanya na wala hatawahi yafanya, na pia hana mradi wowote ameanzisha popote, hana msimamo thabiti.
Farasi wa tatu John Kamau. John Kamau, umekikalia kiti miaka 5 iliyoisha, umekuwa bungeni. Ni yapi hayo ambayo hukuyafanya unataka kuyafanya kwa sasa? Ulikuwa wewe ndio chairman wa kamati ya environment Nairobi. Je, ni vijana wangapi waliandikisha kazi katika City County ya Nairobi? Na je, hizo nafasi ulizipeleka wapi? Na je, tukikuchagua tena unataka kufanya nini? Na je, tukikuchagua tena unataka kufanya nini? Tunajua kile chote ulifanya katika Jubilee House, ulinyakua certificate ambayo uliipata kwa njia ambayo si halali. Tukiondoa chama kwako tutabakisha nini? Chama hakitakubeba. Raundi hii beba mzigo wako. John Kamau, maliza uende. Michael Thiong'o Kinyanjui kazaliwa hapa, kakulia hapa. Michael Thiong'o Kinyanjui anazielewa shida zetu zote za hapa Komarock.
Basi mkaaji wa Komarock, nataka ujue na utambue Michael Thiong'o ni mtu mpenda watu, kupendwa na watu, amefanya mengi mazuri.
Ifikapo Agosti tarehe 9, amka mapema, mpe kura yako Michael Thiong'o Kinyanjui. Kazi du siku zote.
Na maisha tunaboreshana, wazee na vijana, hata kina mama wanajua.